Kenyoru cha omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Saranyawo kisopindenyu omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Saranyawo mamba tororat omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Chomyo kekone chanyi omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Osayana kikenyoru cha omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Osaruna kikenyoru cha omba welo ichinyi kara.
Serenyawo Yesu amba welo chinyi karam.
Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo ambao tumekusanyika hapa kwa ushirika, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu.
Salaitotion.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Kwa hii dunia, kitu ambacho mimi napenda kushinda mambo mengine yote, nataka niinuliwe niende juu. Kwa hii dunia watu wengi wanafikiri kuinuliwa ni kwa kujiinua mwenyewe. Siku moja wanafunzi wa Yesu walishindana nani ni mkubwa kati yao, na Yesu akalete mtoto mdogo na akasema, yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa ni lazima akuwe kama mtoto mdogo. Kitambo nikiwa nahubiri Kericho, nilikuwa navaa siku hiyo suti na tai. Mimi nikajiona mimi ni mtu mkubwa sana, nikaenda kuhubiri kwa hospitali. Nilipokuwa nikihubiri kwa hospitali, baada ya kuhubiri nikasema, wangapi wanataka kuombewa? Nikaona mtu mmoja kwa kona pale, yaani sisi Chebogozi tunasema kamasi, yani kwa kona hapo, nikaona amebeba mkono. Tena kuangalia huyu mzuri alikuwa ni mfungwa. Nikasema kweli nimehubiri nyomani. Kama mfungwa amesema ameinua mkono, nimehubiri kweli. Mimi nikataka kujiinua. Hombe kwenda juu sio kujiinua. Nikafika pale nikamwambia, Bwana asifiwe, unataka kuokoka? Akasema sitaki kuokoka. Nikamwambia nikuombee upone. Akasema awo, sitaki. Nikaambie kwa nini umeniita? Akaniambia unajua hata mimi nimejifanya mimi mgonjwa nilitoroke jela. Mimi ni mhalifu sugu. Na unajua nimefungwa kwa kitanda ndio nisitoroke. Na wameniwekea hapa ile kitu ya kuendea ya kufanya mambo yangu hapo. Unajua kale nyina wasemangi. Yaani nimewekewa hiyo kitu hapo. Na kutokea Jumatatu hakuna mtu amekubali kunisaidia. Lakini nilipokuona ukihubiri nikasema wotororo, Mungu ni mkubwa. Leo iko mtu atanipelekea chafu yangu. Nikajiangalia na Biblia, nikaangalia vizuri, nikasema huyu mtu amenionaje? Lakini Biblia inanifunza ya kwamba Yesu Kristo aliosha miguu ya wanaume. Afadhali uoshe mguu ya wamama, lakini mguu ya wanaume, hii viatu imebeba vitu tofauti, unaweza shangaa nyeril. Sasa nikajifunza, nikasema sitatoroka, watu wameniona na mimi ni mhubiri. Nikaimba wimbo yote ya Kianglikana kubeba hiyo mambo, nikaimba Bwana Yesu atakuja, vumilia. Yaani nilivumilia mpaka mwishowe nikafikisha penye ilitakikana. Siwezi sema nitarudia tena, lakini ilinifunza kitu kimoja, ya kwamba ukitaka kuenda juu, iko namna ya kuenda juu. Na leo nataka kuhubiri, ukitaka kuenda juu, Zaburi ya 131. Zaburi ya 131.
Na kwa sababu iko mwalimu na ni verse 3 na naona na Biblia nyorel, wacha tusomee hiyo Zaburi ya 131, Psalm 131. Kichwa cha mahubiri yangu ambaye nahubiri siku ya leo, ukitaka kwenda juu lazima ukuwe na vitu vitatu. Wacha mwalimu atusomee.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Psalms chapter 131. Bwana, Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo ya shindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamasisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele.
Asante. Iko vitu vitatu ukitaka kuenda juu. Jambo la kwanza, ukitaka kufaulu kuenda juu, number 1, nyenyekea. Nyenyekea. Na tunajifunza kunyenyekea kwa vitu vitatu. Kwanza, nyenyekea kwa moyo wako. Biblia inasema moyo wangu haitamani kujiinua. Mtu mwenye anafaulu ni yule mwenye ajiinui. Kwa moyo wake wanasema Mungu ndiye ananisaidia, lakini si mimi na mimi na mimi. Nakumbuka kulikuwa na mama moja alijisifu sana siku moja, akasema mimi si kama hawa mama wengine. Unaangalia huyu mama jirani yako, mtoto wake amekuwa mjamzito, kwangu haiwezekani, mimi kwangu haiwezekani. Mwezi iliyofuatia wasichana wake wawili wakawa wajawazito. Yeye alienda juu na Mungu akamteremsha. Lakini mtu mwenye anateremsha moyo wake kwenda chini, Mungu anamuinua. Kitu cha kwanza ukitaka kuenda juu ni kunyenyekea. Na nini tunanyenyekea? Kwanza kwa kuweka moyo wetu uende chini. Hii Zaburi ya 131 iliandikwa na Daudi, na watu waliokuwa wakiimba hii wimbo ni wale ambao walikuwa wakielekea Zayuni. Zayuni ni mji wa Bwana, na walipokuwa wakienda walikuwa wakijitia moyo wakiimba wimbo. Na kitu kingine, unapoenda Zayuni unajiinua juu, na ukijiinua, number 1 ni kunyenyekea. Moyoni mwake kwanza hakuona kuwa na kiburi. Kwa moyo wetu ni vizuri tujinyenyekeze, na ukinyenyekea kwa moyo wako Mungu atakuinua. Nimewahi ona watu ambao wamejiinua. Mwenye alitengeneza meli inaitwa Titanic alisema, nimetengeneza meli ambaye hata Mungu hawezi angusha. Na kweli hiyo meli Titanic, safari yake ya kwanza kwa bahari iligonga mwamba ya ice na ikavunjika. Iko jamaa moja pia Brazil akasema, mimi nikipata kura 500,000 hata Mungu hawezi kunizuia kuwa rais. Ni kweli alipata kura 500,000, lakini siku moja kabla ya kuhapa akafariki. Kwa hii dunia unainuka ukinyenyekea, usiseme mimi. College nyingine nilipokuwa kwa hiyo college, jamaa moja akakuja akaniambia, mchungaji, umeuliza nani aombe pamoja nawe? Nikaambie kulikuwa na dada moja tunasoma naye anaitwa Joyce na reverend mwingine anaitwa Mutai. Nikaambia nimesema hawa waombe pamoja nami. Akaniambia huyo Joyce mwenye anashuka nywele huyo hata maombi yake haiwezi fika popote. Nikamwambia na ule Pastor Mutai, akasema huyo Pastor Mutai ni mtu ana kitambi. Kitambi kwetu tunaita msese. Yaani ana kitambi. Huyo mtu wa kitambi haombingi, ni kama nguruwe. Kazi yake ni kukula na kulala.
Nikamuuliza ningeambia nani aombe? Akaniambia ungeuliza mimi. Mimi ndio naweza kuomba kabisa. Ni kweli huyo mtu alipelekwa kwa kanisa kubwa, hakukaa miezi 6. Alikuwa amefanya maneno mabaya na alifukuzwa kwa hiyo kanisa. Mtu mwenye anainuka, kitu cha kwanza ananyenyekea kwa moyo wake. Kitu cha pili, ananyenyekea kwa macho yake. Usiwahi kujifananisha na mtu mwingine. Baraka ya Mungu ni tofauti kwa kila mtu. Na kila mtu iko vile Mungu amembariki. Baraka ya kila mtu ni ya kipekee. Vile Mungu anakuinua ni ya kipekee. Wengine wanahubiri miaka kadhaa hata hajawahi kuwa lehirida. Mwingine anakuja mwezi moja anakuwa lehirida. Si hata huyo ni afadhali. Baraka ya mtu ni tofauti. Unaweza kuwa umelima miaka yote haijafunguliwa, lakini kuko na siku. Nataka kusema kwa macho yako usidharau yeyote. Jua ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kitu kingine, kwa matendo yako usitende maneno makubwa mpaka ukasahau ni Mungu ndiye anawezesha watu. Kitu cha kwanza, ukitaka kuinuka juu, nyenyekea. Kitu cha pili, tulia kama mtoto mdogo kifuani mwa mama yake. Rest, tulia kwa Bwana. Nataka kusema kwa hii dunia watu wanasumbuka. Kwa nini Kapolok na waganga wanapata kazi? Ni kwa sababu watu wanasumbuka. Unaangalia watu wanatafuta mali kila pahali, lakini wakati mwingine Biblia inasema ukitaka kuinuka, saa zingine nyenyekea na kutulia na kungojea njia za Bwana. Wakati Mungu atakufungulia njia, utabarikiwa ushangae. Fanya kazi yako. Ukishafanya kazi yako, tulia ndani ya Bwana. Biblia inasema nimenyenyekea na nimetulia ndani ya Bwana kama mtoto alivyo kifuani mwa mama yake. Mungu atusaidie tunyenyekee mbele za Bwana. Kuna maneno mengi ambayo yanatusumbua. Kuko na stress mingi. Kila mtu ako na yake kibinafsi. Wengine wanasumbuka na mambo makubwa na madogo. Lakini tukiwa kanisani, tukiomba, wakati mwingine tunaambia Mungu chukua shida zangu, lakini unabeba mwenyewe na unalala naye. Ndio inakupatia stress. Ukipatia Bwana, hakikisha amechukua na wewe umetulia. Do your part, leave the rest to God. Fanya sehemu yako. Biblia inasema nani ataongeza hata siku moja kwa kusumbuka? Ukitaka kuinuka, tulia ndani ya Bwana. Tulia kwa maombi. Mungu kwa wakati wake atakukumbuka. Ninaomba Mungu atusaidie tutulie ndani yake. Kuna leirida mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, kumbe sisi tumekuwa maskini huku bure. Iko pesa inaitwa Desi Revolving Fund. Unakumbuka ile pesa ya 07? Watu walikuwa wanaweka desi, hata unaweka 6,000, unatoa 30,000 na ngapi. Watu wakaniambia, mchungaji, umaskini kumbe sisi ndio tumejitakia. Wacha tuweke pesa ya desi. Huyo akaniambia, chukua sadaka ya kanisa padri. Weka pesa kwa desi, utapata baraka. Nikaangalia yule Irida nikasema, hebu wewe jaribu kwanza tuone hii mambo yako. Mimi kabisa sikushawishika, ni kweli. Huyo akaingiza hata wamama 180,000 ilipotea. Wakati mwingi watu wanadanganywa kwa sababu ya tamaa na kutafuta vitu kwa haraka. Saa zingine tulia. Tulia. Tulipokuwa kwa party ya mama niliwaambia Chepokosi moja. Aliambiwa kwa milioni 5 yenye unapata ya retire, wewe kuja tutakupeleka pahali utanunua vitu kwa hardware, na ukikuja kuuza utapata milioni 10. Wakaenda lori, hata ajui wamekomboa wapi, ni marafiki tena hawajui vizuri, wamekuja wana target mtu na wanaongea vizuri, na huyo akakubali milioni 5 akaweka, wakaweka vitu kwa lori. Kufika Naivasha wakashuka, na unajua Jepokosi, wakakunywa maji yao, na baadaye wakapatie na Chakula, kumbe wameweka dawa. Anaamuka hakuna milioni 5, hakuna kila kitu. Saa zingine ni mzuri kutulia na kungojea. Hapana amua haraka, tulia ndani ya Bwana. Yesu akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninaomba tunatulia kwa maombi. Ukitaka kuinuka, tulia kwa maombi. Ukitaka kuinuka, tulia kwa kusoma neno la Mungu. Pia ukitaka kuinuka, tulia kwa kutolea Bwana, na Mungu atakuinua wewe pamoja na watoto wako na hata wajukuu wako na wote wa jamii. Mungu atawasaidia. Jambo la tatu, sisi tutainuliwa tukimtumainia Bwana. Kwa hii dunia ninaomba tumtumainie Bwana. Wakati mwingi sisi ni wagonjwa, naomba tuinuliwe tukimtumainia Bwana. Juzi nilikuwa Kapsabet nikahubiri kuhusu watu wanne. Hao watu wanne waliona ndugu yao ni mgonjwa, na walipoona ndugu yao ni mgonjwa, hao watu wakatumainia Yesu Kristo. Nataka kusema wakati mwingine tunaona mambo mengine hata tunavunjika moyo, lakini naomba utumainie Bwana. Never give up. Hata mambo yakiwa magumu, kama Yesu anakupa pumzi, mambo yanaweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakuomba, never ever give up. Hata mambo yakiwa magumu namna gani.